Naam, na sasa ni Burkina Faso kwa mtaalam Ibrahim Traore ambaye ameamua sasa kukata uhusiano wa moja kwa moja na Ufaransa. Ufaransa, nchi ambayo imekuwa ni ikiwa koloni hasa katika hizi nchi za Afrika Magharibi. Nadhani ili wewe unalijua, tumekuwa tukiliongea mara kwa mara, kwa sababu hizi nchi zinalipa mpaka kodi ya ukoloni, tofauti kabisa na mataifa mengine. Hiyo yote ni kwa sababu Mfaransa aliamua kuondoka, lakini sio kuondoka kabisa. Kama unavyojua mataifa yetu ya Kiafrika mengi bado yanatawaliwa. Kwa tulipewa uhuru, lakini kwa bahati mbaya sana uhuru ule ni uhuru wa bendera, sio uhuru halisi, na ndiyo maana bado maamuzi yanafanyika nje ya Afrika. Sasa haya mambo ndio maana Captain Ibrahim Traore alipoingia madarakani kwa kufanya mapinduzi, sasa hivi ameamua kushirikiana kabisa na Ufaransa, yaani kwa maana kuwa sasa hivi hamna ushirika wowote kati ya Ufaransa na Burkina Faso. Na Ibrahim Traore, kama mnakumbuka, amekuwa akisema Afrika tunahitaji wawekezaji, sio wanyonyaji, kwa sababu Mfaransa alikuwa ni mnyonyaji na bado anaendelea kunyonya. Maona rasilimali nyingi, hasa kama yale mataifa ni matajiri, wana migodi. Maona kama Burkina Faso, Mali, migodi ya dhahabu, ukiachilia mbali madini mengine, lakini Niger pale ile ni uranium ambayo ndio inatumika sasa kwenye swala la nishati kule Ufaransa. Mpaka tunaona picha watu ambao hawajawahi kufika Ufaransa, nikifika nitawarekodia picha mtaziona. Mungu akinijalia kuenda huko tarekodi picha mtaziona. Lakini unaona namna ile Paris inavyowaka umeme hivyo, yote hii ni uranium kutokea Niger, na hii ikiwa ni kiwakilishi cha mataifa mengine ambayo bado Mfaransa alikuwa anaendelea kuchota uranium kwa ajili ya nishati ya Ufaransa. Lakini inaenda kaangalie raia wana ambako ile uranium inakotokea, wao zawadi waliopewa ni vita, tena vita vya wenyewe kwa wenyewe, weka makundi ya kigaidi, makundi haya, lakini yanalipwa haya makundi ili kuendelea kuweka au kuendelea kufanya kuwe na umuhimu wa uwepo wa kambi za kijeshi za Mfaransa, unaona, na majeshi yake pale. Kwa ndo maana Ibrahim Traore, kama mnakumbuka, kwanza alianza kabisa mwanzo kuvunja mikataba iliyokuwepo kati ya Ufaransa na Burkina Faso. Ile ilikuwa mwanzo kabisa, alianza na hayo mambo, kwa akavunjilia mbali ile mikataba yote na nini. Baada ya hapo tukaanza kuona ameanza kufanya process nyingi zaidi katika kujitegemea na sio kuitegemea Ufaransa, kwa sababu mataifa mengi ya Kiafrika kama mnavyojua, ndugu zanguni, tuko sana kwenye utegemezi, utegemezi ambao kimsingi sasa ndio unaoendelea kuigharimu Afrika, matokeo yake hatuwezi kupiga hatua. Kwa hiyo iko hivyo, lakini mtakumbuka vizuri sana wakati ambapo Ibrahim Traore alisema hatuhitaji demokrasia, tunahitaji mapinduzi. Yaani mapinduzi kwenye sekta mbalimbali, sekta ya afya, sekta ya elimu, sekta ya uchumi wenyewe, kwa maana kuwa nchi za Kiafrika zinaendeshwa kwa kutegemea mikopo. Sasa kwa mkopo mtu huwezi ukapiga hatua, huwezi ukapiga hatua, na mwenye mkopo anakupa masharti. Hiyo nimekuwa nikiongea siku zote, ni kanuni ya Biblia inasema akopae ni mtumwa wa wakopeshaye. Kwa atakupangia ni nini cha kufanya, kitu ambacho sasa Ibrahim Traore pale amejaribu kukikwepa sana na kwa nguvu sana, kuwa tusifikie kwenye wakati huo au tusifikie mahali hapo sasa, kuwa sisi tuendelee kupewa misaada, lakini tuendelee kukopa fedha zao ambazo zina masharti kibao, kwa sababu wanakukopesha na wanakuelekeza ni wapi unatakiwa hizi fedha uzielekeze ama zielekee. Kwa hiyo hilo likawa kwa namna hiyo. Kwa hiyo hatua ya kwanza kabisa alifutilia mbali tume ya uchaguzi ndani ya Burkina Faso, akaiweka chini ya Wizara ya Mambo ya Ndani. Baadaye tukasikia amefuta vyama vyote vya kisiasa, kwa sababu kumbukeni demokrasia, maana watu walianza kuongea, hususan hata Kenya hapa viongozi wa Kenya walianza kuongea kuwa Burkina Faso hamna demokrasia.
Na wakasema tunaamini ili Afrika ipige hatua, basi Afrika hii yafaa sana tuingie kwenye sanduku la kura. Kwa sababu hiyo wanademokrasia ndio wanaotuibia mali Afrika, ndio wanaowekeza nje. Fedha zetu wanazichota huku na kuwekeza, lakini njoo Afrika kwenyewe utaona mambo hayaendi. Hiyo ni wanademokrasia. Kwa ndio maana viongozi wa Kenya wakawa wanasema wanalaani mapinduzi, yani kuanzia rais wao, kuanzia kuna mawaziri, kuna masenate, wakawa wanalaani wakasema hapana, hii ni alafu wakawa wanaongea pia wanasema yale yanayotokea kule Burkina Faso zile ni hype tu za mitandao, hakuna kitu chochote kinachofanyika yani Burkina Faso, lakini ni uongo. Though tunajua zipo stories za AI, artificial intelligence, watu wametengeneza, hata mimi mwenyewe niwahi kuzisimulia hapa, watu wamezitengeneza. Hiyo yote ni kuwa inspire watu kwa vile wanavyomkubali Ibrahim Traore, kwa sababu huyu ni simba wa Afrika, huyu amekuwa ni alama ya Afrika, Afrika iliyokuwa inadharauliwa, lakini kijana mdogo, angalia mambo aliyoyafanya ndani ya miaka 4 tu. Kwa ndio maana kumekuwa na hizo sawa, lakini haimaanishi kuwa Ibrahim Traore hakuna kitu anafanya. Kama ingekuwa hakuna kitu anafanya, kusingekuwa hata na hizo stori za mitandaoni. Mmewahi kuona stori za mitandaoni zikimsifia Yoweri Kaguta Museveni? Yani AI watu wametengeneza. Nimeongea tu hivyo. Okay, au Paul Biya. Paul Biya yule wa Cameroon. Mmewahi kuona zikimsifia Obiang Nguema Mbasogo? Mmewahi kuona Teodoro Obiang Nguema Mbasogo yule rais wa Equatorial Guinea? Mmewahi kuona zikimsifia Denis Sassou Nguesso huyu wa Congo Brazzaville? Hamna. Ni kwa nini? Kwa sababu hakuna, hawauziki. Ndio maana. Kwa hiyo watu sasa wakapita na huo upepo hivyo, lakini ndivyo. Kwa hiyo akafutilia mbali vyama hivi vya kisiasa, akasema lengo ni moja, tunataka kuijenga Burkina Faso, sio masuala ya siasa, kwa sababu siasa ndizo zimetufikisha hapa. Nakumbuka hiyo ilikuwa ni kauli ya John Joseph Magufuli, alisema kuwa tusipojitegemea basi wapo watakaotulisha. Nafikiri mnakumbuka, na wakikulisha lazima watakuwekea na masharti ndani yake. Kwa ndio maana sasa Ibrahim Traore alichoamua kukifanya ni kufutilia mbali ushirika wa Burkina Faso na Ufaransa. Hakuna kushirikiana kwenye chochote. Tuliona rais wa Ufaransa Emmanuel Macron alipokuwa anaongea kuwa tunahitaji twende Ufaransa, I mean, sorry, twende Burkina Faso tukaongee nao ili turudishe kambi zetu za jeshi kule. Ibrahim Traore alijibu kauli moja, alisema mna urafiki mzuri sana na Marekani na nchi za Ulaya, kwa hiyo hizo kambi za kijeshi peleka kule kwao. Kwa sababu kwa nini kambi ziwe huku? Yaani sisi hatuwezi kujiongoza. Unaona ni kitu gani hicho? Lakini unajua tu ni kwa sababu ya rasilimali zilizoko Afrika na ushawishi pia, kwa sababu Ufaransa bila haya mataifa ya Afrika Magharibi, Ufaransa itafilisika sana. Umeona, ndio maana waziri mmoja aliwahi kusema kuwa Waafrika wamejitambua ni makosa ya rais wa sasa wa Ufaransa Emmanuel Macron, ambaye ni kama amewapa access wa Afrika ya kuweza kujitambua. Isingekuwa yeye, Waafrika wasingeweza kujitambua kwa kiasi walichojitambua. Kwa akasema hii ikiendelea miaka ijayo mbeleni, Wafaransa ndio watakaokuwa wanafunga safari kwenda kuomba kazi Afrika. Hii ni kauli aliyekuwa waziri alikuwa waziri wa nini yule wa uchukuzi sijui pale Ufaransa, jina lake limenitoka kidogo, lakini aliwahi kuongea akimshutumu Emmanuel Macron kuwa huyu ndo amewafanya Waafrika wapate akili, wawe na akili. Kwa hiyo tunamwangalia Ibrahim Traore kama alama ya sisi wa Afrika kuweza sasa kujithamini, kuweza kujua kuwa kumbe tunaweza, kwa sababu kuna dhana iliyokuwa imejengeka kuwa Waafrika hatuwezi chochote, kuwa Waafrika ni wajinga. Nadhani mnakumbuka hiyo dhana ilikuwa imejengwa kwa miaka mingi kuwa Waafrika hamna lolote, Waafrika hawajui chochote. Lakini sio kuwa hatujui chochote, hapana, isipokuwa mifumo wameiwahi, wakaja kutambulisha demokrasia ambayo inawafeva wao na inasimamia maslahi ya watu wa Ulaya na sio maslahi ya Waafrika, kwa sababu demokrasia ingekuwa inasimamia maslahi ya Waafrika tungekuwa tumeshapiga hatua. Lakini walileta demokrasia baada ya ukoloni kuisha, wakaleta mfumo wa kidemokrasia, bado ni ile ile divide and conquer.
Umeona, maana zamani wakati wa ukoloni walikuwa wanatumia hiyo kuwa divide and rule, wagawe na watawale, wakigawanyika hivyo. Sasa unaona wakaleta, tumekuwa na vyama vya siasa, lakini maendeleo hakuna, vyama ni vingi Afrika. Wakuta taifa moja lina vyama zaidi. Unaona kama Kongo hapa ukienda unaambiwa vyama viko zaidi sijui ya mia ngapi viko hapo Kongo. Lakini vipi vile vyama vimeweza kumaliza matatizo yanayoendelea Kongo? Hamna. Umasikini unaitesa Kongo, though Kongo ni tajiri kuliko kawaida, lakini bado umasikini unaitesa Kongo. Lakini nini? Ni vyama hivi ambavyo tumeletewa, na vyama hivi ndio vina. Kwa hiyo Ibrahim Traore hiyo alipiga marufuku akasema no, hiki ni kitu ambacho hatuwezi kuki-entertain na hiki kitu hatutaki entertain hata kidogo. Kwa matokeo yake ndio hayo. Sasa imefika mahali Ibrahim Traore amevunja uhusiano wa moja kwa moja na Ufaransa na ameungana sasa na mataifa ya mashariki. Yes, mataifa ya mashariki ambayo ni Urusi, naona kuna China, kuna Irani. Nadhani mlimsikia hata rais wetu hapa alisema kuwa naona madini yetu wakichimba Warusi na Wachina tutanufaika zaidi. Sasa kumbuke hiyo ni kauli ya mtu mzima. Yaani ni ile tu kutaka tukuweka wazi kuwa tukiwapa wale jamaa wengine ni wanyonyaji wale. Maana yeye ni mwanadiplomasia ndio maana aliongea hivyo. Lakini ingekuwa ananyoosha kama Ibrahim Traore angenyoosha. Ndio maana juzi mnaona alienda Urusi. Haya, achilia mbali kwenda Urusi, lakini mnakumbuka ni mwaka mmoja karibia miwili nyuma hapa alituma ujumbe tena, alimtuma rais mstaafu Jakaya Kikwete aende Burkina Faso, aende na Niger na Mali nadhani alienda. Yaani kuwa sasa tunahitaji tufanye ushirikiano. Kwa nini? Kwa sababu ya hatuwezi kuendelea kutegemea hawa watu wa magharibi, na wakati wanatupa misaada wanaleta na fedha ambazo zina masharti ndani yake, na lazima ufuate hiki ufanye hivi. Kwa hiyo ndio mambo yako namna hii. Asanteni sana, tutaendelea zaidi kuwapa stories zinazoendelea Afrika, lakini na ulimwenguni kwa ujumla kama ambavyo tumekuwa tukifanya. Mungu awabariki.